Halo wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nawe katika kukuletea masomo mbalimbali, masomo yanayohusu elimu ya nyota na maumbile. Kama tulivyokuahidi mwanzoni mwa mwaka huu wa 2024, lengo letu ni kuwa karibu nawe katika nyakati tofauti tofauti, tukuletee masomo ambayo yatakayokusaidia katika kujitambua kuhusu nyota yako. Ungana nasi katika darasa zetu za kila siku zinazohusu utabiri wa nyota kutokana na siku husika. Lakini vile vile nitumie muda huu kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, hebu subscribe ili uweze kuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa wanaopata masomo yetu na uwe miongoni mwa wafuatiliaji wa masomo yetu. Karibu katika utabiri wa siku ya leo ya Jumatano. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, katika siku ya leo ya Jumatano utajikuta umemsaidia ndugu yako ambaye hana msaada na wewe. Kile utakachompa kitapotea katika mazingira yasiyoeleweka. Unashauriwa kuwa makini na shida za ndugu zako atakazokuletea. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya dhahabu ili kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, upo katika kipindi kigumu cha mahusiano. Tunakushauri kuongeza umakini sana ili uweze kufikia lengo la mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, katika siku ya leo ya Jumatano, inaonekana nyumbani kwako hakuna shida. Mambo yamejipanga katika hali ya uzuri kabisa, hususan katika masuala ya kiuchumi. Katika siku ya leo ya Jumatano, viongozi watakuwa karibu nawe, wazee nao hawatakutupa kwenye matatizo yako. Unaonekana unahangaika sana katika kutafuta mtoto. Endelea na mapambano yako, hakika utafanikiwa. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya kijivu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kupunguza dharau, kiburi na hasira. Lakini vile vile hebu acha kumwazia mwenza wako katika mambo mabaya. Vile vile punguza shutuma dhidi yake ili uweze kupata amani wa mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Katika siku ya leo ya Jumatano, wewe mwenye nyota ya mapacha unapaswa katika siku hii ya Jumatano, wewe mwenye nyota ya mapacha usizubae. Kuna wimbi la mafanikio liko katika mlango wa nyota yako. Lakini vile vile tunakushauri kuijali sana familia yako. Huo ndio msingi utakaokufanya ufanikiwe katika siku ya leo na wiki hii. Na ikiwa utapata utulivu, hebu ichukue familia yako katika mtoko ili muende kupunguza mawazo. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutumia nguo za rangi ya zambarau ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kuongeza uvumilivu na subira katika mahusiano yako. Vile vile tunakushauri kutunza siri zinazohusu familia yako, hususan nyumbani kwako. Usipende kuwashirikisha watu usiowaamini katika kusuluhisha mifarakano ya mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, katika siku ya leo ya Jumatano, inaonekana kuna maelewano yaliyopatikana katika masiku ya hivi karibuni. Maelewano hayo yataingia dosari kutokana na masuala ya kiuchumi. Lakini vile vile kuwa makini na mpenzi uliye naye sasa, kwa maana anaweza kukuletea vifungo au nuksi katika maisha yako. Ikiwa utashindwa kuliendea swala hili vizuri, huyu mpenzi mpya ndiye atakayekusumbua na kazi zako zitakwama kidogo. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya bluu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya kaa, inaonekana furaha ya kudumu katika mahusiano yako ni kitu kisichopatikana kirahisi. Lakini haya yote yanayotokana na mtu aliyeko pembeni ya mahusiano yako akiwa anachokonoa chokonoa na kusababisha haya yote yatokee. Tunakushauri kufanya maamuzi sahihi katika hili.
ili uweze kujikwamua kutokana na hii changamoto inayokukabili. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, tunakushauri kukaa chini na kuelewana na mpenzi wako. Kama umemsamehe, hakikisha umemsamehe yale yote yaliyopita. Usitumie muda wako mwingi kuyakumbuka yale yaliyopita. Kazi zako zinaonekana ziko vizuri na utarajie kupata kazi mpya au wateja wapya kwenye biashara zako. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya kijivu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Simba, kutawaliwa na hasira imekuwa ni jambo la kawaida kwako. Tunakushauri kupunguza hasira hususan katika swala la mahusiano na mapenzi. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, inaonekana hiki sio kipindi kizuri kwako. Utapokea habari za maafa, matatizo au kuhudhuria maziko. Inaonekana pia kuna tatizo la moyo bado linakuandama. Hebu punguza hofu ulionayo. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia nguo za rangi nyekundu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, katika mahusiano yako inaonekana kuna jambo limejificha chini ya kapeti. Hebu jaribu kutafakari na kufanya uchunguzi wa hakika. Huenda ukafanikiwa kuondoa haya magugu yaliyotawala katika mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Katika siku ya leo ya Jumatano, wewe mwenye nyota ya Mizani, inaonekana kuna mgeni atakuja hapo nyumbani kwako. Hebu tegemea kupata mabadiliko katika maisha yako kupitia mgeni huyu. Habari zitakazokufikia huenda zikakuvuruga, lakini kuwa makini na huyo aliyeleta hizo habari ni nani. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya cream ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mizani, bado kuna uadui wenye husda na fitna unaoandama mahusiano yako. Ni vyema uwe makini kuepukana na watu usiowaamini. Pia tunakushauri kutosema mambo ya ndani yanayohusu mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Wewe mwenye nyota ya Nge, ile hofu kuhusu hali ya kazi zako, biashara au nafasi za cheo itaondoka. Kuna uwezekano wa kubadilishiwa nafasi ulionayo sasa na kupewa madaraka makubwa kazini kwako. Utaheshimika sana na wale walio chini yako. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana mapenzi yanaweza kukusababisha ukaingia kwenye shimo lisilokuwa na mwisho. Kuwa makini, fanya maamuzi sahihi ili uweze kujiondoa katika utata huu. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutopuuza rafiki zako au watu wako wa karibu. Ukiwaweka karibu watu hawa, utapata mafanikio makubwa siku za usoni. Watu hawa watakupa msaada mkubwa katika biashara zako, kazi na mvuto wako. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia nguo za rangi nyeusi ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana upo kwenye wakati mzuri sana wa kumaliza matatizo yako ya kimapenzi. Yule mpenzi aliyekukimbia yuko mbioni kurudi hivi karibuni. Tunakushauri kuondoa hofu na kuongeza hali ya kujiamini ili kuweza kupata amani ya mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mbuzi. Wewe mwenye nyota ya Mbuzi, leo sio siku nzuri kwako. Inawezekana ukaona inaenda vizuri, lakini ina mikwamo mikubwa. Tunakushauri kutojishughulisha na jambo lolote ambalo unadhani litakunufaisha leo. Matokeo ya leo yatakuwa ni kinyume chake. Hata mapenzi yatakuhangaisha katika siku ya leo. Kama huna jambo la msingi sana litakalokufanya utoke nyumbani, tunakushauri kutulia nyumbani mpaka siku ya leo itakapoisha. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia nguo za rangi nyeusi ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, katika siku ya leo ya Jumatano ni vyema ukatafuta watu makini wa kukupa ushauri kuhusu mahusiano ya kimapenzi.
Itapendeza zaidi kama utapata mnajimu wa masuala ya nyota au mtaalamu wa elimu ya tiba ili kuweza kukusaidia katika hilo. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, tunakushauri kujipanga upya na ikibidi kuanzisha miradi mipya yenye mipango madhubuti. Inafaa zaidi kuanzisha mambo ya ujenzi, biashara mpya, kuoa au kuolewa. Hiki ni kipindi chako cha kubadilisha mfumo wako wa maisha. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia nguo za rangi nyekundu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, mipango yako ya kimapenzi inaonekana inayumba sana. Miezi ya hivi karibuni utakuwa kwenye wakati mgumu sana wa kimahusiano. Hebu tafuta mtu sahihi wa kushughulikia kuhusu hilo. Ikibidi upate dua nzito na kutumia dawa ili kuweza kuweka sawa nyota yako katika upande wa mapenzi. Tukiitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, siku hii imekaa vizuri sana kwako. Vikwazo vyote vinaonekana vimeondoka. Utajikuta upo kwenye wakati mzuri sana wa masuala ya kiuchumi, biashara, kazi au kipato. Katika siku ya leo ya Jumatano inaonekana utapokea malipo ya madai yako. Vile vile kuna uwezekano mkubwa wa kupata kazi mpya. Ongeza bidii na kujiamini zaidi. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutumia nguo za rangi ya pinki ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, tukiacha tabia za ukorofi alizonazo mpenzi wako, huyu ni mtu bora sana katika upande wa nyota yako. Hebu fuata sana ushauri wake katika yale anayokushauri, utaona mabadiliko na mafanikio katika maisha yako. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu na masomo yetu mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na tiba kwa ujumla, leo tumekamilisha utabiri wetu wa siku ya Jumatano. Nikusihi uendelee kuwa karibu nasi, na kama bado hujasubscribe chaneli hii, basi hebu subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata masomo yetu haraka sana pindi tunapoyaweka. Nikutakie usikivu mwema na ufuatiliaji bora wa masomo yetu yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.